Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa, ninaitwa Haika na post kila wiki. Kwa leo nimekuja na video ya tofauti kidogo. Ni vitu vya kula, nimeweka vitu tofauti tofauti ambavyo ninavipenda ama nimekutana navyo mwaka huu na nimevipenda kwa ujumla. Na vingine nimetoka navyo mbali, vingine nimekutana navyo mwaka huu na nimevipenda. Kama ni mgeni katika hii channel, usisahau kusubscribe. Kama wewe utaipenda video hii, usisahau kulike ili nijue na niendelee kutengeneza video zingine nzuri kama hii. Karibu. Kitu cha kwanza ni hizi biskuti za Digestives. Hii ni biskuti zangu ninazozipenda sana sana. Ni nzuri, ni tamu, na hazina sukari nyingi. Kama wewe ni sio mpenzi wa hizi biskuti za kawaida ama una jaribu Digestive. Digestive ni nzuri, ni tamu, yani ni nzuri. Kitu chengine ni haya, ni yogurt ya Asas. Naona labda kama hujawahi kukutana na tangazo lake, ni mazuri. Ni nzuri ya Asas, ni nzuri na ni tamu, yani ina flavor tofauti tofauti. Kitu chengine ni haya majani ya chai. Haya majani ya chai ni kama 2000 nadhani 2500. Umeona? Haya majani ni majani ya chai lakini ni ya matunda. Umeona? Mimi sipendi, sio mpenzi wa chai, lakini haya majani nayapenda. Sio kwamba napenda chai kwa sababu ya majani, hapana, lakini napenda, ina ladha nzuri. Alafu hiki kipakiti kimoja unaweza ukachemsha, sio kwamba ndio mtu mmoja, hapana, kwa sababu zinakaa 25 kwenye ile boksi, zinakaa hivi 25, lakini haimaanishi kwamba hiki kipakiti kimoja ni cha mtu mmoja. Yani ni so strong kwamba ukidip tu mara mbili hivi tayari imeshika. Naweza katumia mtu mwingine, ama unaweza ukachemsha hata chai ya familia. Na seriously, na hiki kipakiti kimoja, that is how strong it is. Kuna matunda damu, kuna strawberry, kuna rust, kuna inanukia vizuri, ni chai inanukia, ni chai lakini unanielewa, ni kama juice lakini ni chai. Umeona? Kwa hiyo ni nzuri. Mama, uko wapi? Kwa hiyo hii hapa, kama utataka ujaribu, kama upendi chai ama unapenda juice, unapenda harufu nzuri, jaribu hii, ni nzuri sana. Nyingine ni Ivory, ni Ivory chocolate. Ninaipenda hivyo, yani ninaipenda. Alafu inakuja kuna 500 ambayo ni kama nusu ya hii na kuna hii ya 1000. Ni nzuri. Kama we ni mpenzi wa Dairy Milk, mi sipendi chocolate yangu iwe imechanganywa na kitu. Yaani ndio ninakula, sio kwamba sili nazia. Snickers, Mars zote nazia, Bounty napenda. Lakini my favorite inakuwa ni Dairy Milk ambayo ni plain. Unaona? Ambayo sasa unaweza ukaipata 1500, sijui ni 2000, ni price, umeona? Lakini hii mi naona kama ina ingredients kama zile za Dairy Milk according to me. Alafu yani naipenda, imemanufacture hapa hapa Tanzania, tena Iringa. Yeah, it's one. Kwa hiyo ni nzuri by the way, sio kwamba ni kwa sababu iko imetoka Tanzania, hapana, ni nzuri. Try it. Jaribu Ivory chocolate ni 1000 na kuna nyingine kidogo cha 500, ni nzuri. Iko kama Dairy Milk. Yaani haina kitu. Mimi sipendi iwe na karanga. Kama unapenda chocolate yako iwe na karanga, nyingine zina honey, we comment hapo chini. Lakini mimi napenda plain chocolate hivyo. Ni tamu, sio kwamba sijui ni tamu. Ni nzuri sana. Kwa hiyo jaribu. Kama ni mfano wa Dairy Milk za zamani zile plain. Tangia hizi Dairy Milk anafunga na kitu kama folio ya gold. Utaipenda hiyo. Aya. Turudini kwetu Tanga. Take a moment turudi zetu Tanga. Mwambie Kasimu aturudishe Tanga kidogo.
Tanga ya tajiri Father Bosnia Tanga loser.
Abidadi.
Wasikitika usijevunja shingo yo mama.
Kama umetoka Tanga, everywhere sasa hivi zipo Helto. Helto ni nzuri na harufu nzuri. The other thing, unaweza ukatumia Helto kama mimi napenda harufu yake ni such a yenyewe naitumiaga kama flavor. Nikiwa natengeneza labda ubuyu, naipenda. Yaani Tanga wanatengenezea ice cream, wanaweka kwenye ubuyu.
It's very nice. Kama unaziona sasa hivi iko everywhere, everywhere in Tanzania unaipata. Kama sasa hivi mimi siko Tanga lakini nimeipata, umeona. Kama ukiona na unatafuta juice, yani ni 2500 na ni strong na ni tamu na ina harufu nzuri, just try it afu niambie. Try it. Try it uniambie. Naipenda hii juisi ya embe. Yaani mimi ni kama mnakumbuka mwanzo Maza. Ilikuwa ni Maza si Manza. Mnakumbuka ile juisi ya Maza ilikuwa hivi hivi ya embe, alafu ilikuwaga ni nzito hivi hivi, alafu ni tamu. Umeona? Ndio wakaja wakaleta hii. Kuna nyingine huku nilipo sijaiona ya tunda. Kama huko Dar es Salaam, sana sana Dar es Salaam huku nilipo mimi sasa hivi nadhani bado hazijafika. Lakini Dar es Salaam zipo tunda ambayo iko kama flavor kama hii nazo. Hii ni 600 lakini tunda pia inakuja kwa 500. Another thing ni hii Red Gold. Kama ulikuwa zamani, by the way, kama zamani ulikuwa unajua zamani mimi nilichoipendea Red Gold sasa hivi ilipokuja ni packaging yake ya hapa mbele. Umeona eh? Zamani ilikuwa hamna, ilikuwa ukifungua hakuna, ni flat mpaka uende utoboe labda na uma ama na something ndio uweze uka drop labda kwenye chips zako ama kitu chako chako unachokula. Lakini sasa hivi amemodify, umeona eh? Kwa hiyo amekuja hivi Red Gold. Kwa kama ulikuwa unanunua Peptang, sasa hivi Red Gold is good na cheap. Mimi napenda hizi nazi. Najua kuna watu wengine wamecomment kwenye video zangu, "Oh, hizo sio natural." Mimi sijui, mimi sijafika kiwandani kwao kuona wanaweka nini, sijui. Na hapo ukifungua usiache hivyo hivyo, itaoza. Iweke kwenye fridge, yani iweke kwenye fridge. Sasa hivi unaweza ukanunua box hapo ukawa umeweka tu ndani, lakini ukifungua kama umetumia kidogo. Mimi naipenda hii nazi kwa sababu ni nzito jamani. Kama umejaribu unajua kwamba kidogo tu inatosha. Yaani kama tena unapika chakula cha mtu mmoja ama kidogo tu inatosha. Yaani mimi naipenda sana. Nani ajui Santa Lucia? Santa Lucia. Nishai kwenda kwenye brand nyingine nikajaribu. Kuna brand nilinunuaga tambi ilikuwa ni 1000 nadhani, 1000. Huyu hapa ni 1400, 1400, 1500. Nilinunua 1000. Nisema nikaenda nikapika tambi zikawa zinashikana zinakuwa kama ugali, yani zilikuwa zinanata, yani kama zile zinaorojeka. Umeona? Kwa hiyo nikarudi zangu kwa Santa Lucia. Lakini tambi nimeona kwa Lynn juzi alifanya video ya sokoni, nikaona alikuwa na tambi za Mo. Sijai kujaribu tambi ya Mo bado. Nitajaribu, nitaonyesha, lakini I love Santa Lucia, hashikani shikani. Kisha tu ukimchemsha kidogo uchuja yale maji and then uendelee, hashikani wala hawi kama ugali. Yaani tambi yako itanyambuka, itakuwa hivi, yani itakuwa nzuri. Napenda hii brand. Najua Alizeti anakuja kwa brand nyingi sana nazo. Hata Safi, I think Safi ana Alizeti right. I think Safi ana Alizeti right now. Lakini mimi naipenda hii Sanola. Sanola ni ya Arusha. Ya Sanola ni ya Arusha. Umeona? Anakuja kwanza ni meupe. Nitaonyesha, umeona? So ile miss and I don't know, it's the color pia nimeipenda kwamba ni nyeupe. Alafu harufu yake, unakumbuka zamani alizeti ilikuwa ni harufu kali, alizeti wewe unaibidi uichemshe, ama sisi tulikuwa tunakaangia kwanza, unachukua mafuta unayakaangia kwa sababu yatachemka hivi, alafu ndo utaanza kupikia, sivyo harufu yake. Hii harufu yake ni nzuri. Kama unashindwa kutumia alizeti kwa sababu ya harufu, try Sanola. Try Sanola. I don't know, sijui kama jina lao wanalitaja hivi, lakini mimi ndo nalitaja hivyo. Sunola. Mwingine anasema Sunola eh? Lakini mimi nimeona Sanola. Whatever. Kama unajua the right jinsi wao wenyewe wanavyotaja jina lao, comment hapo chini, niko sorry tu, hamna shida. Umeona? Kwa hiyo kama unashindwa na alizeti, unajua na hii alizeti ni mafuta ya mmea, ni mafuta natural. Kwa hiyo kama ni mtu ana diabetes, ana kisukari, kama uko una undergo diet ya kupungua, unatafuta mafuta ya mimea cheap, kwa sababu tunajua olive ain't cheap. Olive sio cheap, hii ni lita 1 kwa 5,000. Olive huyu hapa sijui ni ngapi. Huyu sidhani kama ni lita. Huyu labda ni nusu. Kwa hiyo I'm saving you a big deal. This oil is good. Unatumia kwenye nywele zako, unatumia usoni kwako, unatumia kwenye chakula chako. Ni mafuta ya mmea wa alizeti. Made in Tanzania. For Tanzania. Yaani hizi hapa ni hizi. Hizi ni beef cubes. Ziko ni kama nanilio, ni kama nani? Ni kama nani? Ni kama Royco. Kama unapenda Royco ndo kama hii hapa, ina flavors tofauti tofauti na wameandika huku Wameandika kwa hapa. Unaona? Ni cubes, zinakuwa ni kimoja moja hivi. Mimi naweza natumiaga hata nusu saa nyingine. Ni nzuri, unaweza ukamarinatia nyama, unaweza ukapikia nyama, unaweza ukapikia mboga ya majani. Very nice, afu unavipata Kariakoo, unapata kokote Kariakoo supermarket, unavipata madukani sijui, lakini Kariakoo, ma supermarket, masokoni unavipata cubes hivi. Unaona hivyo. Vinakuja nadhani hapa viko 6. Ni nzuri, ni nzuri kabisa. Mtaniona nitajaribu kupikia na nitaonyesheni. Unamarinatia nyama, unapikia nyama, unapikia kitu chochote. Mboga ya majani pia unapikia. Kitu chengine ni olive oil, ni haya mafuta ya mzaituni. Mimi nayapenda sana. Ukikutana na haya mafuta try it. Nadhani zote tu ni sawa, lakini mimi nimeyapenda haya hapa na yanaenda hichi kichupa kinaenda kwa 5,000, 5,000, 5,500. Unaweza ukagongwa, nimeshaona naenda sehemu nikakuta ni 8,000 hivyo. Ni business unajua tena inatofautiana na sehemu. Unaweza ukayapikia na unaweza ukapaka kwenye ngozi yako, unaweza ukapaka kwenye nywele, ni multi purpose. Ukichukua hii olive oil, angalia, usichukue ambayo yako specified, umeona? Usichukue olive oil imeandikwa ya nywele, imechorwa mtu ameweka nywele, no. Chukua plant imechorwa mmea, means itakuwa multi purpose. Utaitumia kwenye ngozi, utatumia kwenye nywele na utatumia kama chakula. Means unajua iko safe. Unajua kitu kinachoingia tumboni pia kwenye nywele si mbaya, lakini kitu cha nywele huwezi ukaweka tumboni ama ukapaka huku, kitu kimeshaandikwa ni specified for nywele. Kwa nini tumalize hii video bila gorilla, bila Super Gorilla na Batuk? Ya, kama unapenda chewing gum, Super Gorilla, Batuk, mimi nazipenda sana, yaani kuanzia nikiwa shule. Kwa hiyo hizi zinaweza zikashinda tuzo. Sasa niko shule mpaka sasa hivi, pamoja na digestive zinashinda tuzo. Pilipili. Hii pilipili nilipata tu kwenye supermarket. Umeona? Ni mafuta wao wenyewe wameandika ni chili oil, ni nzuri sana. Ni wamekamua nadhani mafuta ya pilipili mbuzi. Hizi nilionaga kwenye video ya Lynn. Kama by the way, kama you don't follow her, ni YouTuber pia anafanya mambo ya beauty na lifestyle. Nitaweka channel yake hapa juu kama nitaweza. Alienda sokoni akaonyesha alinunua hizi pilipili hizi za njano, akawa anasema ni wanaita pilipili za mwendo kasi ya hivyo. Kwa hiyo hapa ni mafuta yake, lakini mimi ya mafuta ninavyoyatumia napikia kwenye chakula hii pilipili, na pia na kama anaweka kwenye chakula hivi na kula hivyo, ni pilipili na ina harufu na ni kali. Kwa hiyo kidogo umeona hata ilivyokuja usema dawa macho. Umeona hivi. Small goes a long way. Kwa wapenzi wa pilipili, ni kwenye nyama yako unaweka pilipili na mboga ya majani. This is very nice. Hapa asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama kuna kitu ambacho mimi na wewe tunafanana umekipenda hapa na ninakipenda mimi na wewe pia unakipenda, pia usisahau comment chini useme wapi tuna twin. Unapenda kwamba niendelee kutengeneza video za vitu ninavyovipenda tofauti, kama ni jikoni, kama ni sokoni, kama ni kwenye beauty. Usisahau we like tu hii video. Kama kawaida usisahau kusubscribe, usisahau kulike na comment na kushare na marafiki zako. Tukutana wiki ijayo. Bye.